Chibenze Ezekiel anafanya kazi na 350 G-ROC, yaani Ghana Reducing Our Carbon, mshirika wa ndani wa NGO ya kimataifa ya mazingira. Chibenze mwenye umri wa miaka 43 aliongoza kampeni ya mashinani mwaka 2013 dhidi ya kiwanda na bandari ya makaa iliyopendekezwa na serikali huko Aboano, jumuiya ya wavuvi wa pwani katika wilaya ya Ekumfi, magharibi mwa mji mkuu wa Accra. Kazi yake ya utetezi pamoja na jumuiya za wenyeji ilizaa matunda. Mnamo mwaka 2016, serikali ilisema haitaendelea na mradi huo, hata ikatangaza mwaka mmoja baadaye kwamba miradi yote mipya ya nishati itategemea nishati mbadala. Kwa kusaidia kusitisha mtambo wa kuzalisha umeme wa megawati 700 kwa kutumia makaa ya mawe katika nchi yake, Ezekiel alipokea tuzo ya mazingira ya mwaka 2020 ya Goldman kwa Afrika, tuzo ambayo wakati mwingine hujulikana kama Nobel ya kijani.
When it comes to the continent, Africa emits very less. I hear even the whole
Inapokuja kwa bara Afrika na viunga vyake, nasikia hata Afrika nzima, chini ya asilimia 3 ya uzalishaji wa kaboni, na bado tunahisi athari zaidi. Kwa hiyo ikiwa tunahisi athari zaidi, basi hiyo inamaanisha tunahitaji msaada zaidi, mbinu zaidi za kukabiliana na hali hiyo, ili kuweza kukabiliana na ongezeko la athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ninatumai kwamba kwa kuzingatia suala hili jipya kuhusu hasara na uharibifu, wakati huu kutakuwa na dhamira kubwa, si tu ahadi kwa kutoa fedha kusaidia kushughulikia masuala ya watu ambao wanaathiriwa kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, sio kwa makosa yao wenyewe, lakini kwa sababu ya hatua na kutokuchukua hatua kwa kaskazini duniani.
hoping that in the light of this new issue around loss and damage, this time there will be serious commitment, not just pledges, but making funding available to help address the issues, people who have been affected, because of climate change, not by their own fault, but because of the actions and inactions of the global north.
Pia amehimiza na kuunga mkono ushiriki wa vijana katika suluhisho la hali ya hewa kupitia NGO yake mwenyewe, mtandao wa vijana wa mkakati wa maendeleo uliozinduliwa mnamo mwaka 2018.
We read Article 11 of the African Youth Charter. It says that the youth have
Ukisoma kifungu cha 11 cha mkataba wa vijana wa Afrika, unaona kwamba vijana wana haki ya kushiriki katika maamuzi. Hata nchini Ghana, linapokuja suala la sera ya taifa ya vijana, kuna kipengee kinachozungumzia ushirikishwaji wa vijana katika ngazi zote, kitaifa, katika ngazi ya Kiafrika, ngazi ya kimataifa. Kuna juhudi hizi za makusudi kwamba vijana lazima waruhusiwe kushiriki katika kutafuta baadhi ya michakato hii ya kufanya maamuzi.
decision-making process. So at all levels, national, at the Africa level, at the global level, there's this conscious effort that the youth must be allowed to participate in certain of some of the decision-making process.
Hivyo hiyo ndiyo sababu moja ya kwa nini ninataka kufanya maamuzi, kuhakikisha kwamba masharti hayo yanatekelezwa kwa uthabiti.
That is one reason why I want to ensure that those provisions are strictly implemented.
Kwa hivyo hiyo imekuwa njia yangu kwa muda wote huu.
So that has been my course all this while.
Mahitaji ya nishati ni makubwa nchini Ghana kama kwingineko barani humo ambako zaidi ya watu milioni 500 wanakosa umeme. Mazungumzo ya COP 27 yametawaliwa na wito kwa mataifa yote kuongeza ahadi zao za kupunguza utoaji wa gesi chafuzi na kwa matajiri kutimiza ahadi za kifedha kusaidia ulimwengu unaoendelea kuchafua uchumi wao na kujenga ustahimilivu. Mazungumzo ya Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa yalitoa matumaini na mshikamano kwa nchi zinazoendelea ambazo zimeathiriwa na kuongezeka kwa gharama kubwa ya ongezeko la joto duniani kwa kukubali kujadili suala gumu la pesa kwa hasara na uharibifu.
Europe and the developed nations dwell so much on the fossil.
Ulaya na mataifa yanayoendelea yanazingatia sana nishati ya mafuta ili kuendeleza uchumi wao, na sasa Afrika inataka kuwa ya viwanda. Tuna ajenda yetu ya Afrika ya mwaka 2063. Je, tunafikiaje viwanda? Je, bado tunafuata matumizi ya mafuta au kutumia mapya ya nishati safi? Hivyo haya ni baadhi ya masuala tunahitaji kuyakabili, na Afrika ndiyo tunataka kufanya viwanda. Kwa hivyo ikiwa tunahimizwa kutotumia mafuta, basi tunahitaji teknolojia muhimu linapokuja suala la matumizi ya nishati mbadala au nishati safi.
Nchi ambazo hazijawajibika sana kwa uzalishaji wa joto la sayari lakini zilizoathirika zaidi na mashambulizi ya hali mbaya ya hewa zimekuwa zikiongeza shinikizo kwa mataifa tajiri yanayochafua mazingira kutoa usaidizi wa kifedha kwa ajili ya kuharakisha uharibifu. Nchi zinazoendelea na zinazoinukia ukiondoa China zinahitaji uwekezaji zaidi ya dola trilioni 2 kila mwaka ifikapo mwaka 2030 ikiwa ulimwengu utazuia mabadiliko ya ongezeko la joto duniani na kukabiliana na athari zake, kulingana na ripoti iliyoungwa mkono na Umoja wa Mataifa.
We keep hearing stories of devastation, stories of people losing their
Tunaendelea kusikia hadithi za uharibifu, baadhi ya watu kupoteza riziki zao, watu kufa kwa sababu ya mafuriko, moto. Kwa hivyo Haifurahishi tunaposonga mbele ambayo inahitaji mabadiliko makubwa kwa kusababisha juhudi za makusudi kujaribu iwapo hatuwezi kubadili masuala kabisa, tunapaswa kujaribu sana kupunguza au kupunguza athari zinazoongezeka za mabadiliko ya hali ya hewa.
First the issues completely. At least we should try so much to minimize or mitigate the increasing impact of climate change.
Uwekezaji katika nishati mbadala barani Afrika uko katika kiwango cha kutisha licha ya uwezo mkubwa wa bara hili na unashuka hadi chini kwa miaka 11 mnamo mwaka 2021 kulingana na ripoti ya Bloomberg NEF, yaani BNEF, iliyotolewa siku ya Jumatano kwenye mkutano wa COP 27. Asia Gamba, Mwanzo TV.